Wacha tuweze kutamka baraka. Nikasema hivi ya kwamba nataka nitamke baraka to all single parents katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yeah. Sijui kama ulitazama ile story ya yule mama ni wa Nakuru ambaye aliua watoto wake na akasema ya kwamba pia alikuwa na shida na the boyfriend na akasingizia shetani ya kwamba ilikuwa ni nguvu ya mapepo. Mimi nilitazama huyo mama akisimulia, nikasema tunahitaji Mwenyezi Mungu, tunahitaji Mwenyezi Mungu. Na kama uko single parent, unalea watoto wako peke yako katika wakati huu ambapo ni mgumu, wakati watu wanapitia so much, so much, so much. Oh, Baba, katika jina la Yesu tunasimama kwenye pengo. We decree and declare baraka za Bwana to all single parents, wa kiume na wa kike, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwenyezi Mungu, ninajua unawapenda, wewe unawawazia mema. Neno lako linatuambia kwamba Jehova, hata kama mti umekatwa bado uko na matumaini ya kusimama tena. Haimaanishi kwamba kwa sababu mtu yuko single parent ya kwamba huo ndio mwisho. Kuna kusimama tena, kuna kucheka tena. Na kuna wale ambao ni single parents, biashara zao zimeharibika, biashara zao zimekuwa chini, wengine wamepoteza kazi zao, wengine wamefutwa kazi, wengine wako unpaid leave, hawajui watalipa rent vipi, hawajui watalea watoto wao namna gani, na wako under pressure, wako frustrated, wanajiuliza, Mwenyezi Mungu, nitaangalia wapi? Sina mtu wa kunisaidia kulea hawa watoto. But haleluya, Mwenyezi Mungu, wewe uko, wewe ni Mungu wa kila mmoja, wewe hauko mbali na sisi. Neno lako linatuambia kwamba you will not forsake us, hautatuacha. Na kwa hivyo tunatangaza, we decree and declare to all single parents ya kwamba mkono wako uko juu yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sikiliza wewe single parent ambao unanisikiza na unanitazama, na kutamkia mkono wa Mwenyezi Mungu, maana uko juu yako. Wewe hautapoteza akili yako, wewe hautapoteza fikra zako, hautakuwa under depression, hautakuwa under frustration. Mwenyezi Mungu atatengeneza njia. Sikiliza, Mwenyezi Mungu atatengeneza njia. Utalea watoto wako vizuri, utawalea katika njia ya Bwana na hautapoteza, hautakuwa desperate, hautakuwa desperate. Tunakataa spirit ya desperation katika all single parents katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Spirit ya desperation, it is not your portion, wewe single parent, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sikiliza single parent ambao unanipata, Mwenyezi Mungu yuko upande wako. You can do all things through Christ ambaye anakupatia nguvu. Utasimama imara, utafika Galilaya, utapokea baraka zako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kutangazia kwamba Mungu anakupenda, na kutangazia kwamba Mungu yuko upande wako, na kutangazia kwamba you are more than conqueror. Zaidi ya yote Mungu yuko upande wako na utashinda vita hivi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Usijiue, usijione ni kama uko peke yako. The Lord is with you and the Lord is on your side. Pokea nguvu mpya mzazi, pokea nguvu mpya katika jina la Yesu. Ona mkono wa Bwana in Jesus mighty name. Nisaidie kusema amen. All single parents, nisaidie kusema amen. All parents, nisaidie kusema amen and amen katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye hai. Hallelujah. Amen and amen.